Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika chips mayai. Hii chips mayai nimetumia zile chips za kwenye freezer. Yaani unanunua packed, unazikuta chips. Ndio hizo hapo. Nitainjika sufuria, likipata moto nitaweka chips. Nitazisambaza, nitaziacha zipike kwa muda dakika 4 mpaka 6 kwa moto mkali. Hapa muda wangu umeshafika, nitaanza kuzitoa. Hizi chips kwa kweli kwa sisi ambao tupo Tanzania, mimi nazipenda hizi kuliko viazi, kwa sababu viazi vya huku jamani sio vizuri kabisa. Ukikaanga chips haiwi kama chips, yani zege la nyumbani, haiwi kabisa. Pia naomba usiache kusubscribe, naomba ushare, nitashukuru sana. Hapa naendelea kuzitoa, nitahakikisha nazitoa zote. Chipsi zetu ndio hizo hapo zinavyoonekana. Nitachukua bakuli, nitaweka kitunguu, hoho na karoti. Nitaweka mayai, nitaweka mchanganyiko wa viungo vya kijani, nitaweka chumvi, kisha nitakoroga. Nitahakikisha nakoroga vizuri, kisha nitaweka pembeni. Nitachukua kikaangio, nitaweka mafuta, kisha nitaweka chipsi zangu. Nikishaweka chips, nitazisambaza zishikane na mafuta kama hivyo. Kisha nitamwagia yale mayai kwa juu. Nitahakikisha nasambaza vizuri, yai lienee sehemu zote. Hapa mboga mboga zangu zinaonekana ziko sehemu moja na zenyewe nitazisambaza. Pia kama ukiangalia pembeni kuna sehemu hazijapata mayai. Nitainamisha ili mayai yasogee. Nitapika kwa moto wa wastani kwa muda wa dakika 4, kisha nitaweka sahani. Nitaanza kugeuza chips mayai yangu. Nairudisha kwenye sahani, kisha nitaanza kukandamiza juu. Nafikiri wengi mnajua kukandamiza kwa sababu hatupendi uteute wa mayai, hasa mimi sipendi kula mayai mabichi. Nitapika pia kwa dakika 3, kisha nitaweka sahani, nitaligeuza tena. Nitalirudisha kwenye kikaangio. Kwa mtu ambaye hajali ule ute wa mayai hapa anaweza kala, lakini mimi siwezi. Kwa hiyo nitalikandamiza tena. Hapa nitalipika kwa muda wa dakika 2 tu, yai langu litakuwa lipo tayari. Mpaka sasa yai langu lipo tayari, nitaliweka kwenye sahani. Na hapa lipo tayari kwenda kujilamba. Kama unavyojua yai, kachumbari na tomato na pilipili pembeni. Unaweza kunyunyizia na limao pia, inakuwa safi. Asante sana na naomba usiache kusubscribe.